هذا هذا هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصلي وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darasa Hadha huwa al-Islam iliyobeba unwani hiyo, hunu ndio Uislamu, tulizungumza katika wiki iliyopita ama katika darasa iliyotangulia ya ma baina al-islami wa ghairihi fi maslahati al-insan, yani kati ya mfumo wa Uislamu na mifumo mingine katika maslahi ya binadamu. Ni mfumo gani ambao umeweza kutunga maslahi ya binadamu? Tukaingia katika mambo ambayo yajulikana katika sharia kwa al-kulliyat al-khams, mambo matano ambayo kila binadamu ayahitaji katika maisha yake. La kwanza likiwa ni al-aqlu, la pili likiwa ni al-irdhu, la tatu likiwa ni an-nafsu, la nne likiwa ni al-malu, la tano likiwa ni ad-din. Na kwa mujibu tulivyoeleza, pasi na kutizama aya katika Qur'ani wala sunna katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, utapata kiakili mambo yote haya manne ni musallamu thubut, yani ni mambo ambayo yakubalika kwa kila mmoja wetu. Kwa mifano tuliyoizungumza zamani, anapoambiwa mtu kwamba tumia hiki ili uharibu akili yako, ama ukijua wazi kwamba huyu ameshika sindano ataka kunidunga na sindano hii itanifanya nibadilike akili yangu niwe mwendawazimu, yani badala ya kuwa niko na akili niwe nitakuwa ni mtu nina wazimu. Hakuna anayekubali, yani hakuna anayesema mimi nitajitolelea, niko tayari kudungwa sindano hii ili akili yangu iharibike niwe wazimu, kwa sababu kila binadamu sawa awe Muislamu sawa awe katika mila nyingine, lakini hakubali akili yake kuchefuliwa. Kwa hivyo kila binadamu ahitaji kuhifadhiwa akili yake. Ukienda katika jambo la pili, hata yule ambaye hana akili ukasimama ukaanza kumtusi na kumtolea maneno makali, pale pale ikiwa hakutoroka ngumi basi atasikitika, atalia. Mbona walia? Ah, bwana fulani amenivundia heshima yangu. Kwa hivyo kila mmoja ataka kuhifadhiwa heshima yake. Ndilo jambo la pili ambalo laitwa al-irdhu. Jambo la tatu ni almal ama ni an-nafsu. Hakuna mtu ambaye akubali damu yake imwagwe ama kichwa chake kikatwe kwa sababu ataka kuhifadhiwa nafsi yake.
Jambo la tatu ikawa ni hifdhu nafsi. Jambo la nne ni almal. Yani mimi nimefanya kazi kuanzia asubuhi, nimebeba mizigo, nimelipwa kibarua changu, 500 yangu iko mfukoni. Umekuja wewe kondakta, umefanya kunivuta kama abiria, wataka kunipandisha katika matatu yako, nikakuona pa umetia mkono mfukoni, wataka kuichukua. Bila shaka tutakubaliana na wewe, kwa sababu kila mmoja ahitaji kuhifadhiwa mali yake. Jambo la tano ni ad-din. Mtu aweza kuwa ajua wazi kwamba mimi niliposhika dini yangu hii nilionayo si sawa. Haya mambo ya kutekeshana na ni mambo ya kupitisha wakati. Pamoja na kuwa yeye wajua kwamba dini yangu hii ni mimi si ya sawa, lakini simama ujaribu kuigusa dini yake, kutasimama vita, kwa sababu kila binadamu ahitaji kuhifadhiwa dini yake. Ikiwa binadamu wote wahitaji mambo haya matano katika maisha yao: hifdhu dini, hifdhu mali, hifdhu an-nafsi, hifdhu al-irdhi, hifdhu al-aqli, tukasema nenda sehemu yoyote, mpatie tahaddi, mpatie changamoto mtu yoyote wa dini yoyote wa serikali yoyote katika dunia mzima, mwambie ni wapi mambo haya matano nitayapata yamehifadhiwa kisawa sawa vile inavyopaswa. Pengine atakwambia katika Umoja wa Mataifa yako mambo haya yamehifadhiwa, yani utapata ni watu watunga haki za binadamu, yani wahifadhi watu wasiuliwe, watu wasife njaa. Utapata katika haya matano pana kasoro ya matatu ama ya manne, na hilo ambalo pengine limepiganiwa utalipata ndani yake pia pana kasoro fulani ndani yake. Bimaana hutoyapata haya matano kwamba yamepatiwa kila mmoja haki yake likashibishwa, la kuhifadhiwa akili likawa limewekewa mikakati na mipangilio ya namna binadamu akili yake ihifadhiwe. Huwezi kupata katika katiba yoyote wala katika kanuni ya mtu yoyote ila katika Qur'ani. Kadhalika kuhifadhiwa mali, kadhalika kuhifadhiwa nafsi, kadhalika kuhifadhiwa mpaka mwisho ad-din. Pengine utashangaa, Alislamu ndiyo dini ya haki kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Sasa mbona katika haya mambo matano pana la hifdhu dini, kuhifadhi dini ya mtu? Kwani Uislamu wahifadhi dini za watu wengine? Si Uislamu wenyewe wasema kwamba dini isiyokuwa ya Uislamu haikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mbona yamhifadhia mtu dini yake? Naam, Uislamu wazungumza wazi katika Qur'ani ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu, na yoyote atakayeshika dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu huyo hakubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu. Walakin pamoja na kuwa yuko katika makosa, lakini dini ya Uislamu ya kuambia wewe ulioshika madaraka katika Uislamu kwamba yule ambaye ameamua kushika dini isiyokuwa ya Uislamu ni lazima mambo haya matano umchungie, awe aishi katika serikali yako wewe kama Muislamu, wewe ndiye rais, wewe ndio umeshika madaraka yote, lakini mambo yake haya matano ni lazima muhifadhie. Akili yake isiharibiwe, heshima yake isivundwe, mali yake yasiporwe, nafsi yake, damu yake ihifadhiwe, na dini yake ihifadhiwe. Na mifano iko mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza ndani ya Qur'ani akisema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti faman yu'min billahi faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Ukimlazimisha lazima aingie kwa nguvu, aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kwa kuwa ameshindwa umemfikisha mpaka ukutani na akasema kwa kuwa hana budi, Mwenyezi Mungu amwambia mimi siukubali Uislamu wako, kwa sababu nataka ukiingia uwe umeingia katika Uislamu kwa kukinai. Ndipo pale tunaposema tafsiri ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah huwa tukisema kwamba ashhadu, nimekiri kwa moyo, nimetemka kwa ulimi, bimaana yeye mwenyewe amekiri, amekinai. Mambo haya matano tuliyogusia katika darasa iliyopita, leo tuliahidi kueleza mifumo miwili ambayo iko katika dunia mzima. Kuzidi kulielewa hilila ni mfumo gani ambao watunga maslahi ya binadamu katika dunia mzima. Mifumo iliyoko ni miwili peke yake, la thalitha lahuma, yani hakuna mfumo wa tatu. Mfumo wa kwanza ni manhaj, ni mfumo wa at-turabi al-asli al-abawi an-nabawi, mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili ni mfumo wa an-nari ash-shaytani al-iblisi. Mifumo hii ni miwili ndiyo ambayo iko katika dunia mzima. Pengine tufafanue kwa uwazi zaidi ili tupate kuielewa mifumo hii ni miwili, tuzidi kufunukiwa ni mfumo gani ambao umekuja kutunga na kuhifadhi maslahi ya binadamu aina yoyote. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, ama alipokuwa ataka kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, pasina shaka ni kisa maarufu aliwaambia malaika, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kumuumba baba yetu Adam, aliwaambia malaika tangazo hilo la kwamba mimi nataka kumweka khalifa katika ardhi. Malaika kwa kujua kwamba katika ardhi hii ni kuliishi majini na wakawa wamwaga damu wakafungwa fungwa wakatupa baharini, malaika wakawa wana tabia ya kuelewa ya kwamba kila anayeishi katika ardhi hii ni hufanya ufisadi, humwaga damu. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kuweka katika ardhi hii mtu ambaye atafanya ufisadi katika hii ardhi na mtu ambaye atamwaga damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nayajua msiyoyajua. Ikaanza process ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalisinganya dongo aliloumbiwa nalo Nabii Allah Adam alayhi salam, na akaamrisha roho iingie katika dongo kama lile, akainuka ni mtu yozungumza na yosikia na yotembea, kama vile alivyomuumba mama yetu Hawa alayha salam kutoka katika kibavu cha Nabii Allah Adam alayhi salam. Baada ya kuumbwa Nabii Allah Adam na baada ya Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika inni a'lamu ma la ta'lamun, akampatia Nabii Allah Adam elimu, elimu ambayo Nabii Allah Adam alitukua ushindi akapata kikombe mbele ya malaika, suala ambalo lilipelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Malaika wote wakatekeleza amri. Mwenyezi Mungu akamzungukia Iblis akamwambia, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin, yani kitu gani ambacho kimekuziwilia wewe Iblis usimsujudie Adam alayhi salam? Iblis pengine katika majibu ambayo yalikuwa ni ya unyenyekevu kwa kujipatia udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu, angaliweza kumwambia ya Rabbi, mimi sikuelewa, mimi nilielewa kwamba umewaamrisha malaika, sikujua na mimi kwamba niko ndani yao, Lakini madamu na mimi niko ahlan wa marhaba, sam'an wa ta'a. Walakin Iblis akafanya kibri, akamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, Adam umemuumba na udongo. Ndio maana ya manhaj turabi na manhaj nari, yani mfumo wa mchanga wa asili na mfumo wa moto. Mfumo wa mchanga maana yake ni kwamba ni mfumo ile asili aliyoumbiwa nayo baba yetu Adam alayhi salam, na mfumo wa moto ni ule mfumo ama ni ile asili aliyoumbiwa nao nani? Iblis almarjum. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, Adam umemuumba na mchanga. Tayib, ukija katika masala ya akili, kati ya moto na kati ya mchanga ama udongo, kipi kinachowasha mwenzake ama kipi kinachozima mwenzake? Ni udongo ukiutia katika moto wazima moto, ama ni moto ukiutia katika udongo wawasha moto, wawasha moto, wawasha udongo? Yani moto umewaka hapa na hunu hapa ni udongo, uchukue udongo uutie katika moto, ama mchanga uutie katika moto. Ni mchanga utaendelea nao kuwashwa nao pia ubadilike uwe moto, ama ni moto utazima kwa sababu umetia mchanga ndani yake? Pasi na shaka moto utazima. Manhaj turabi, manhaj ya mchanga ni manhaj alokuja nao baba yetu Adam alayhi salam, ndio ikaitwa manhaj turabi. Ikizungumzwa manhaj turabi abawi, yani mfumo wa mchanga wa baba, bimaana Adam alayhi salam. Manhaj turabi abawi asli ni kwamba aliyeanzisha asili manhaji hini, mfumo hunu ni baba yetu Adam alayhi salam. Manhaj turabi asli abawi nabawi ni kwamba ni mfumo wa mchanga wa asili wa baba Adam alayhi salam wa utumi. Ikizungumzwa manhaj mfumo wa pili nari, ni manhaji ya moto, nao ni manhaji ya aliyoumbiwa nayo Iblis. Ni manhaji gani ya mchanga na ni manhaji gani ya nar? Manhaji ya mchanga ni manhaji ya amani. Manhaji ya moto ni manhaji ya vita. Kila anayefuata mfumo wa asili wa mchanga wa baba wa Adam wa anubuwa wa utumi, utampata siku zote yeye apondokea katika amani. Na kila anayefuata mfumo wa moto wa Iblis almarjum aliyefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utampata mtu kama yule yeye siku zote ni vita na ni kuwasha moto na hakuna amani katika maisha yake. Tayib, baada ya kutoka kwa baba yetu Adam kwa kukataa Iblis, na baba yetu Adam alayhi salam, yani Iblis kukataa kumsujudia baba yetu Adam, Iblis aliona kwa kuwa mimi mfumo wangu ni lazima niutie kwa watoto wa huyu Adam, yani sitobakia mfumo wangu wa moto utabakia kwangu mimi Iblis peke yake, la, lazima mfumo huu wa moto ni uutie kwa hawa wana wa Adamu, hawa watoto wa Adam. Na ndio kukapatikana kwanza kisa cha Habila na Kabil. Iblis alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu mimi umenifukuza katika rehema zako, madamu umenitoa katika pepo yako, madamu umeniagiza kwamba mimi ni katika watu wa motoni, na mimi hawa watoto wake pia sitokubaliana na wao, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawakingiwiza, nitawakalia kati ya njia yako iliyonyoka. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, maana yake Ni kwamba Iblis hamtaki aliyoko katika baa, wala hamtaki aliyoko barabarani anayeuza mwili wake. Iblis akutaka wewe uliye ndani ya msikiti. Iblis akutaka wewe ulioshika tasbihi. Iblis akutaka wewe ulioshika Qur'ani. Iblis akutaka wewe unayetoa mauidha. Iblis akutaka wewe unayesikiza darsa. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Thumma laatiyannahum, kisha nitawajia wao, min baini aidihim, mbele yao, wa an aymanihim, na kuvulini kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Laatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, yani nitawajia mbele yao na nyuma yao, na kuvulini kwao na kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin. Iblis akataja manhaji yake kwamba mimi katika manhaji yangu ni vita, na yoyote ninayemtaka nitamjia katika njia ngapi? Njia nne: mbele yake, nyuma yake, kuvulini kwake, kushotoni kwake. Ina tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri zinazozungumzwa watuambia kwamba nitawajia mbele yao kuwasahauzisha pale wanapokwenda. Yani Iblisi huja akakufinika, akakusahauzisha kwamba kuna kufa. Yani sote sisi tunajua kwamba mwisho wa umri wetu tutaondoka duniani, walakini pale mtu anapokaa pengine na glasi ya haramu ama kinywaji cha haramu ama uvutaji wa haramu ama mwanamke wa haramu ama sehemu ya haramu, pale huwa amefinikika kabisa akili yake kwamba mimi hapa wakati wote naweza kuondoka duniani. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Tuambiwa katika shairi za hikma ni wazima wangapi waliofariki dunia pasi na ugonjwa, na ni wagonjwa wangapi ambao wamekaa kwa muda mrefu duniani. Pengine muuguzaji akaondoka mbele kuliko yule mgonjwa aliyekuwa akimuuguza. Ni wangapi walioko ICU ambao walikuwa wamepelekwa na watu wao wakalipiwa mabili, wakawa wasimamiwa, watizamwa, kabla hajatolewa ICU huyu aliyempeleka ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa Iblisi hukusahauzisha, hasa ukiwa na afya, ukiwa na uzima wako na faragha zako, hukusahauzisha mbele yako. Ndio maana la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, hukusahauzisha nyuma yako, hukusahauzisha wale waliotangulia katika mababa zako, watu wako, mambo yaliyotokea nyuma, hukusahauzisha zile historia za nyuma. Wa min baini aydihim wa min laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim, kuvulini kwao, bimaana atakaosahauzisha mambo ya ashabul yamin, mambo ya watu wa peponi. Wa an shamailihim, upande wa kulia, bimaana atakufungia kwamba masala ya moto na nini, inna Allaha ghafurur rahim, atakusahuzisha inna Allaha shadidul iqab. Hii ni moja katika tafsiri, lakini tuseme ndivyo ilivyo kwamba Iblisi atakujia mbele yako, nyuma yako, kuvulini kwako, kushotoni kwako. Hii ndio manhaji yake ya kueneza mfumo wake wa vita, ya kueneza mfumo wake wa kutokuwa na amani, wa kueneza mfumo wake wa moto, kukubabaisha katika mbele yako, nyuma yako, kuvulini kwako, kushotoni kwako. Lakini pana njia mbili za turabi, asli, abawi, nabawi, adami. Njia mbili za mchanga, njia mbili za asili, njia mbili za baba Adam alayhi salam, njia mbili za utumi. Nao ni njia ya chini na njia ya juu. Yani kwa binadamu pana sehemu ngapi? Sita. Pana mbele, nyuma, kuvulini, kushotoni, juu na chini. Iblis akataja mbele, nyuma, kuvulini, kushotoni, lakini chini na juu hakutaja. Chini na juu kwa binadamu ambaye atakuwa afuata manhaji ya baba, manhaji ya mchanga, manhaji ya asili, mfumo wa utumi, Basi njia mbili hizi ndizo atakazompiga nazo fimbo Iblis na manhaji yake ya moto ya vita, na atamwepusha la mbali. Mja huyu atakuwa aingia katika neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Iblis almarjum, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, wale ambao ni waja wangu ambao wametumia njia mbili hizi, wewe Iblis kwa njia zote nne itakuwa huna nguvu na wao, njia ya chini na njia ya juu. Njia ya chini na njia ya juu vipi? Njia ya chini ni mahalu tawadhu, sehemu ya unyenyekevu. Yani wewe ukiamua kuweka paja lako la uso katika ardhi, utakuwa wafungua milango saba ya njia ya juu ya Mola ya Subhanahu wa Ta'ala ya kutakabaliwa. Yani man tawadhaa rafa'ahu Allah wa man takabbara gasamahu Allah. Yoyote ambaye atakuwa na unyenyekevu, he wallah, yani hata ukitaka kumwambia mtu sawa bwana, utaona wainama chini, sio? Sasa hii njia ya chini ambayo Ibilisi hakuitaja ni njia ya binadamu akinyenyekea kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia nguvu, yuayiduhu Allah biquwa samawiya, kwa nguvu za kutoka mbinguni. Utampata mtu apatiwa shahada na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, huyu badali ya kukujia mbele na nyuma na kuvulini na kushotoni, akikuona yuko kukimbia. Inna ash-shaytana la yafirru min dhilli Umar wama salaka Umarun fajja illa wasalaka ash-shaytanu fajjan akhar. Shaytani akikimbia kivuli cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wama salaka Umarun fajja, Sayyidina Umar hapiti njia illa wasalaka ash-shaytanu fajjan akhar, illa na shaytani hutafuta njia nyingine. Tayib, manhaj ya mchanga yalingania wapi na manhaj ya moto yalingania wapi? Manhaji ya mchanga yawalingania watu katika amani. Manhaji ya mchanga yawalingania watu kuiwacha dunia kuelekea akhira. Manhaji ya mchanga yawalingania watu kufuata ya halali anayoyataka Mola. Manhaji ya mchanga yawalingania watu kuyaacha ya haramu yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manhaji ya mchanga kwa lugha fupi hukufundisha namna gani utaweza kuamiliana na Mola aliyekuumba na kuamiliana namna gani na viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sisi binadamu katika maisha yetu tuna muamala sampuli mbili. Pana namna ya sisi kuamiliana na Mola wetu aliyetuumba, nao ni katika mambo mawili: muamalatul khaliqi fima amarahu wa fima naha, yani kuamiliana na Mwenyezi Mungu katika yale aliyotuamrisha na katika yale aliyotukataza. Pana na muamala wetu sisi, tangamano letu sisi na viumbe wenzetu, binadamu na viumbe wengine, nao ni kutangamana na wao billati hiya ahsan. Ukitaka kuyaelewa hayo, alikuja Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Muadh ibn Jabal alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ausini ya Rasulullah, nipatie wasia e Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa manhaji yake ni manhaj turabi asli abawi adami annabawi, alimwambia wasia wa kwanza, ittaqillaha haithu ma kunta, yani amfundisha kwamba jua kuamiliana, kutangamana na Mola wako popote pale utakapokuwa. Mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Sayyidina Muadh akamwambia, zidni ya Rasulullah, nizidishia wasia e Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, kwa kumuona kwamba huyu ni binadamu, katika hili tangamano lake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala aweza kumkosea, Akimwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasana, lile kosa utakalolifanya lifuatishie jambo zuri, kwa sababu sisi binadamu hakuna msafi. Yani hakuna mtu hata mmoja ambaye aweza kujidai kwamba yeye toka aumbwe hajawahi kuasi, hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu. Ikiwa hujamkosea kwa sikio, umemkosea kwa macho. Ikiwa hujamkosea kwa macho, umemkosea kwa ulimi. Ikiwa hujamkosea kwa ulimi, umemkosea kwa mikono. Ikiwa hujamkosea kwa mikono, umemkosea kwa miguu. Ikiwa hujamkosea kwa miguu, umemkosea kwa tumbo. Ikiwa hujamkosea kwa tumbo, umemkosea kwa tupu. Ikiwa hujamkosea kwa tupu, umemkosea kwa moyo. Yaani hakuna binadamu ambaye hayuko na kasoro. Bwana Mtume Muhammad atuambia kullukum khata'un, nyote ni wakosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sasa Bwana Mtume Muhammad kwa kujua kwamba huyu ni binadamu na binadamu yoyote ni mkosa, na hii ittaqillaha haithuma kunta, hii muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, aweza akaikosea haki yake. Sasa nimfundishe silaha ya kuirakibisha. Silaha gani ya Rasulullah? Amwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasana, lile kosa utakalolifanya fanya haraka upesi ulifuatishie jambo zuri. Nikifuatishie jambo zuri itakuwa vipi? Tamhuha, litafuta. Qur'ani yatuambia innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin, yani yale mema ukiyafanya huwa ni sababu ya kuyafuta yale makosa yaliyotangulia. Ndio wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Akamwambia zidni ya Rasulullah, nizidishia wasia ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam kwa kujua kwamba ashamfundisha namna ya kutangamana na Mola, kwanza amuogope Mwenyezi Mungu popote atakapokuwa, kisha ikiwa amemkosea ajaribu kufanya jambo zuri lifute lile baya. Akaona pana tangamano la pili, huyu sijampatia, nalo ni tangamano letu sisi kwa sisi binadamu, letu sisi kwa sisi viumbe. Akamwambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani, tangamana na watu na tabia njema, tangamana na watu na tabia kwa tabia mzuri. Hapa yatakiwa tuzingatie vizuri sana katika lugha za sharia, yani lugha za Qur'ani ama lugha za sunna za hadithi. Pana lugha zikija huwa hakuna mwingine anayeingia ila ni mu'min muislamu peke yake. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, hizi hapa huwezi ukasema kwamba mwingine aingia, la. Na pana na lugha zikitumika muislamu haingii ndani yake. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana, hii waambiwa ahlul kitab, wewe unayo manhaji yako mingine. Pana na lugha ikitumika aingia muislamu, aingia ahlul kitab, aingia mkristo, aingia muhindu, aingia kadiani, aingia asiyekuwa na dini, madamu ni mtu katika watu. Nao ni lugha ya ayuhan nas, enyi watu. Hasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa maneno yake mafupi yaliyotanganya watu wote alimwambia Sayyidina Muadh, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani, tangamana na watu. Si masala ya tangamana na Waislamu, la, tangamana na watu, yani kila ambaye ni mtu wewe tangamana naye kwa tabia njema. Hii ndio ikawa ni manhaj turabi asli abawi nabawi. Manhaj nari iblisi, manhaj ya iblis ya kishaitani ya moto ni manhaji ya vita. Nao ni yale manhaji, ni ule mfumo aloushika mtoto wa Nabii Adam kumwambia mwenzake la aqtulannak, yani watlu alaihim naba abnai adama idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Yani sisi tumeambiwa tutoe sadaka, sadaka yangu imetakabaliwa. Suluhisho lau wafuata manhaj turabi abawi asli nabawi, utasema mimi naonyesha niko katika makosa, mbona sadaka ya huyu imekubaliwa yangu imekataliwa?
Ukiwa na tawadhu ukanyenyekea, Mwenyezi Mungu naye atakufungulia milango yake ya juu. Atakwambia sadaka yako LC itakabaliwe, sadaka yako ina illa kadha na kadha na kadha. Sasa nirekebisha vipi? Atbi'i sayyi'ata alhasanata, madamu ni kosa umefanya hili, fuatishia zuri, rakibisha ili sadaka yako nayo kutakabaliwe. Lakini alipokataa mfumo wa asili, mfumo wa mchanga, mfumo wa baba Adam alayhi salam, mfumo wa mtumi, yeye alifuata mfumo wa shaitani. Na mfumo wa shaitani ni mfumo wa moto, na moto siku zote hauzimi, huwasha, sio? Yani moto ukiutia katika kuni huwasha, moto ukiutia katika nyasi huchoma, moto ukiutia katika nyumba huchoma, huteketeza. Alipokuwa ameamua kushikamana haji ya Iblis ya moto, na yeye akachomeka. Sasa suluhisho la kwamba wewe sadaka yako umetakabaliwa, suluhisho mimi nikuinua silaha nikakuua. Qala la aqtulannaka. Manhaj turabi abawi ibli turabi abawi nabawi. Zamani atakaposimama mtu kukuashia moto, huambiwi na wewe simama umwashie na yeye moto, la. Mfumo wa mchanga ni atakaye kuambia mimi nitakuua. Mfumo wa mchanga ni umjibu kama alivyojibu huyu, umwambie innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ikiwa wewe utanyosha mkono wako kutaka kunipiga na kuniua, mimi sitonyosha mkono wangu kukupiga wala kukuua. Kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ametuambia idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu kulluhum fi nnar. Yani watakapopambana Waislamu wawili kwa panga zao, aliyeua na aliyeuliwa wote wenda motoni. Masahaba wamwambia hadha qatilun ya Rasul, fama balu almaqtul, huyu ameua, kosa lake ni kuua, atapelekwa motoni. Huyu aliyeuliwa na yeye vipi apelekwa motoni ya Rasulullah, si madhulumu huyu? Ambela huyu kwa sababu yeye hamu yake pia alikuwa ataka kumuua mwenzake. Manhaj turabini, umwambie inni akhafu Allah rabbal alamin. Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi ambayo iko katika Sahihaini, ambayo ndio tutakaomalizia nayo, hadithi ya Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani. Mtume alayhi salatu wasalam alitoa mafundisho ya namna gani sisi tutaweza kuishi wakati zama zikiwa zimeharibika, fitna zikiwa zimeenea, vipi tutaweza kubakia katika manhaj turabi asli abawi nabawi. Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani katika hadithi iliyoko katika Sahihaini asema Sayyidina Hudhaifa, kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anil khairi, watu yani masahaba walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad kuhusu khairi. Wa kuntu as'aluhu anil shar, mimi Hudhaifa ilikuwa nikimuuliza Mtume kuhusu shari. Makhafatan an yudrikani, ilikuwa nikichelea isije hiyo shari ikanipata nikawa sina mfumo wa kuweza kuutatua wakati nikiishi katika mashari. Faqultu ya Rasulullah, katika masala niliyomuuliza kuhusu masala ya shari nilimwambia ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, inna kunna fi jahiliyatin wa shar fajaana Allahu bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhair min shar. Sisi wakati wa jahiliya ya Rasulullah tulikuwa washar. Washar bimaana tulikuwa hatuko katika mila za kueleweka, tulikuwa tukikatana sisi baadhi yetu tukiteta sisi kwa sisi, tulikuwa tukiuana, tulikuwa tukiabudu masanamu, tulikuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea khairi hii, bimaana Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhairi min shar, je, baada ya khairi hii ambayo tulionao ya Rasulullah kutakuwa na shari? Qala na'am. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ndiyo.
Baada ya hii khairi kutakuwa na shari. Qultu fahal ba'da dhalika sharru min khair, je, baada ya hiyo shari ambayo itakuja baada ya khairi hii tulionayo kuna khairi nyingine itasimama ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia naam, wa fihi dakhan, lakini katika khairi hiyo kutakuwa kuna moshi, dakhan. Faqultu wama dakhanuhu, moshi wake utakuwa ni upi ya Rasulullah? Yani vundu lake litakuwa ni lipi katika khairi hiyo? Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia qaumun yahduna bighairi hadi ta'rifu minhum wa tunkir, utapata watu wameshika hatamu za uongozi na hawaongozi watu kwa uongozi wangu, yani hawaongozi watu kwa mfumo wangu niliowapatia. Utawajua watu hao na utawakana, yani utakuwa hawa. Qal Sayyidina Hudhaifa ibn Yamani akasema, qultu, nikamwambia ya Rasulullah, fahal ba'da dhalika alkhairu min shar, je, baada ya khairi hiyo pana shari nyingine itakuja? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo. Ipi ya Rasulullah? Sayyidina Rasulullah akamwambia Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani, du'atun ala abwabi jahannam, utawapata watu wenye kulingania katika milango ya moto. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, atakayewaitikia watamtumbukiza katika moto. Utapata mtu akwambia bwana, tauhidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tatu, ni rububia, uluhia, asma wa sifat. Utapata mtu yuko katika mimbar akwambia bwana, mtume kama sisi bwana, na mtume ashakufa, mambo yake ashakwisha. Utapata mtu akwambia, yani amekosa ya kuzungumza, atakwambia kwamba babake mtume na mamake mtume wako motoni. Yani du'atun ala abwabi jahannam, walinganifu katika milango ya moto wa jahannam. Man ajabahum, yoyote ambaye atawaitikia katika ulingamanifu wao hono, qadhafuhu fiha, watamtumbukiza katika moto wa jahannam. Qultu, Sayyidina Hudhaifa ibn Yamani asema, nikasema kumwambia ya Rasulullah, sifuhum lana, hebu tusifie watu hao ya Rasulullah, ni watu aina gani? Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, hum min jaldatina, ni watu kutokana na ngozi yetu. Wayatakallamuna bialsinatina, watakuwa wakizungumza kwa ndimi zetu. Hatuna haja na hizo alama. Qultu, tunapopataka ni hapa, zitakapokuwa zimedhihiri fitna kama hizo, ya Rasulullah, fama ta'muruni in adrakani dhalika, waniamrisha nifanye lipi likinidiriki, likinipata hilo, lau nitafika wakati hono nifanye lipi ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, talzamu jama'ata almuslimina wa imamihim, shikamana na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao. Qultu fa in lam yakun lahum jamaa wala imam, ikiwa wakati Waislamu wakati hono hawana kundi wala hawana kiongozi, nifanye lipi ya Rasulullah? Sayyidina Rasulullah akamwambia Sayyidina Hudhaifa, fa'tazil dhalika alfiraq kullaha, fa'tazil dhalika alfiraq kullaha, epuka hivyo vipote vote. Yani utapata hizbu fulani, sijui majlis fulani, sijui manhaj fulani, sijui society fulani, sijui foundation fulani. Amwambia vipote vote hivyo viepuke, usikubali kuingia kipote hata kimoja, usikubaliane na kipote hata kimoja, hata kimoja usikishike. Hunu ndio muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alompatia Sayyidina Hudhaifa ibn Yamani. Katika baadhi ya mapokezi Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia mwisho, wakati utakapokuwa umeona vita vaendelea, wewe vunja silaha yako. Kisha fanyaje ya Rasulullah? Akamwambia kwamba jilazimishe na nyumba yako, yani jifungie mlango nyumbani. Uonaje ya Rasulullah leo atanifuata mpaka nyumbani? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, lau atakufuata mpaka nyumbani, fakun ka khairai ibnai Adam, kuwa kama mbora wa watoto wawili wa nani? Wa Nabii Adam. Bimaana akija umwambie, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani Ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Yani ikiwa wewe sasa wataka kunyosha mkono wako kuniua, mimi sitonyosha mkono wangu kukuua, kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmuka fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Mimi nataka urudi na madhambi yangu na madhambi yako, ya plus yote mawili, 1 plus 1 11, eh? Ndio 1 plus 1 11. Yani moja ongeza moja itakuwa madhambi mara mbili, yangu na yako, uyachukue uende uyakusanye uingie katika moto, kwa sababu hono moto ndio mfumo wako ulioamua kuufuata wewe katika maisha yako. Sasa ni mfumo gani ambao wachunga maslaha ya binadamu kati ya mifumo hii miwili? Ni manhaj turabi, asli, abawi, nabawi, ama ni manhaj nari, shaitani, iblisi? Jibu unalo mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.